Unaumwa nini?
Nina shida toka mwezi wa tatu.
Ndio.
Ilitokea ghafla. Kuna sehemu najenga.
Ndio.
Sasa wakati fundi anafunga waya,
Ndio.
tukawa hatuna ngazi, nikamwambia bwana nifunge kwenye mabega. Sasa kitendo cha kufunga kwenye mabega nikasikia kitu kama kinakata mgongo.
Ndio.
Nikaenda hivyo hivyo, nikaja kufanya MRI, nikaambiwa nina kitu kinaitwa lumbar disc herniation, yani sehemu ya mgongo ni kama imetokezea nje.
Ndio.
Kwa hiyo nenda kaendelea na mazoezi kwa muda na dawa, kwa hiyo baadaye nikafanya operation.
Pamoja na unajiandaa kuna operation.
Nimemeza dawa nyingi, sasa juzi ndo hali ilikuwa mbaya kidogo. Nikawa nataka kufanya operation, lakini baadaye na mke wangu akawa anasita sita kufanya operation. Nikasema ngoja kwanza niendelee na mazoezi na dawa, lakini mwisho wa siku nimeona kwanza kufanya operation.
Wewe si yule daktari? Sasa. Ulikuwa kwenye sherehe ya huyo ndugu yako.
Ndio.
Unaona kama?
Nakaa
Simama daktari. Kuna doubt sana kwenye niangalie. Kuna doubt kwamba hivi ni kweli au ni nini, lakini naona mama mtoto yuko wapi? Mke wako yuko wapi? Maana naona step, naona unavaa wakina dada wanakukimbilia wanakusumbua. Unanielewa unachomaanisha? Eh? Eh? Unasema hivi.
Mpe Mungu sifa.
Na ndio maana unachofanya kiendi. Unapambana na jitihada kubwa, lakini uko sehemu yuko kama kwenye umeshikwa na buibui kama wame na acha kuona nyumbani kwenu ulikuwa unakula kahawa. Kuna mtu amekupa tu kahawa, eh? Ulikuwa umeenda likizo. Umevaa shati ya rangi moja. Kuna mama mmoja akakupa na kahawa kwa zawadi. Umlete bado. Huyu hawezi kwenda kwa hawezi kufanikiwa kwa chochote kile. Uko tayari kumgeukia Mungu na kumtumikia? Na kuuliza wewe.
Niko tayari.
Tayari.
Niko tayari.
Eh? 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 Tunakwambia ni wiki ya nenda salama mbinguni.
Amina.
Lakini usitegemee Mama Ruta kwamba kila kitu ni wewe tu. Mimi Mama Ruta ndio nimekusudiwa au Mkateke. Kumtoa alipo nilikuwa na utatoka tu. Umeona? Siku ya leo atatoka.
Mpe Mungu sifa na utukufu.
Baba, nakushukuru kwa wema wako. Nakushukuru kwa matendo yako makuu. Nakushukuru kwa kugusa shule yake. Nakushukuru kwa uwezo wako wenye nguvu. Nakushukuru kwa nuru yako Baba. Asante Mungu.
Mpe Mungu sifa na utukufu.
Naam. Mbona sema asante sana? Kwa nini?
Sijui kinachoendelea, lakini
Yule kijana mlevi alivyosema alichoendelea, wewe ulimuelewa?
nilimuelewa lakini.
Sasa wewe Nakabidhi kwenu shamba kama hicho. Wakabidhi kwa kuleva. Ndio kwa mtagania.
Amini kwamba anachokisema.
Alikuwa anaamini.
Alikuwa
Watu walikuwa wameshakwambia.
hamna. Ya mimi tangu juzi nilimwambia akasema ile alipomuona Nyanza kwa
Sogeza mic kidogo, mic kidogo.
sababu walimshakutana na Nyanza miaka ile. Sasa alipo ile siku ya ndoa yake alipomwona Dr. Nyanza akasema, "Huyu jamaa alivyokuwa hivi sasa hivi yuko hivi, hapa kuna maajabu."
Lakini yeye mtu wa dini.
Yeye mtu wa dini kweli kweli haswa, kwa sababu mwenyewe anajua. Yaani ni wale ambao ukienda jioni siku za kawaida unakuta anadeki.
Unakuta?
Anadeki tu mizani.
Kanisani kwao.
Sasa mimi nacheka tu.
Tazama,
Ruta.
Amen.
Umeamini? Umeamini ndugu yangu? Eh? Eh.
mpe Mungu sifa na utukufu.
Kishanga.
Mwambie mdogo wangu, uite kama mdogo wangu.
Mdogo wangu Ruta
Mwambie Mavita, shikamoo.
ya Mavita.
Shikamoo.
Marhaba.
Eh? Mama anakuita, dada yako anakuita Muleba. Eh? Eh? Alafu
Marhaba. Mmekuwaje?
Sasa sijui.
kwa hiyo mshapata.
Bado.
Hujapata. Kwa hiyo ulikuwa unasababisha nini kwenye mwili hiyo uti wa mgongo hiyo? Ulikuwa unajisikia nini?
Hii sehemu ni kama ina paralyze kushuka chini. Shida ya mgongo wangu ni kama nani inashuka chini. Yaani maumivu yanashuka chini kwa sababu ya mishipa ya fahamu inayoshusha kiuno chini, miguu kama inakufa ganzi.
Shuka.
Sasa juzi nafanya mazoezi ya kukimbia, nilikuwa namwambia brother, naanza kusikia hata huko kwenye joint panauma, lakini sasa
Hebu nikwambie daktari. Unajidanganya, walikupiga. Walikupiga. Hebu sasa. Nipe milioni 5, unaona kwa maamuzi namna hiyo. Mimi kwangu nakaa pale kwa ndani ya upande. Walikupiga ndio mwisho. Power! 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 Be free! Free! Free, doctor! Free! Be free! Rudi kwenye nafasi yako free. In Jesus' name, you are free.
Asante Bwana Yesu.
Jikague mwili wako sasa. Inama, inama mpaka kwa uwezo. Inama kabisa. Mshikie miwani yake. Mshikie miwani. Eh? Kama wangu, wewe unanichekea. Wewe unataka kuja hapa mbele. Anaona. Anaona 23. Kwa hiyo hiyo.
Ni mshangao wa hali ya juu. Daktari anamshangaa Mungu, anaguna. Tumshangilie Mungu aliye hai.
Mungu wa ishara.
Tazama imani yako mbele wa Mungu.
Basi basi.
Bomba la kipande hapo, nikapaka dawa za maumivu, lakini bado sijasikia. Hivyo mguu ule maumivu yanapeleka kwenye mguu, ni kwenye mgongo, lakini maumivu nayasikia kwenye mguu, kichwa, kiuno, kila sehemu ya mwili. Hivyo.
Holy Spirit, power, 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 Holy Spirit, Holy Spirit, Holy Spirit, Holy Spirit, Holy Spirit, power, kwenye mishipa power, kwenye mifupa power, kwenye mgongo power, kwenye miguu power, Amemwambia mke wake eti kama makanisa nishaenda kuyazunguka, naomba kwani mimi kesho Jumapili uje nikuonyeshe Mungu alipo. Sijawahi kuona kama nimezunguka. Sasa akasema kama ni mimi mwenyewe, kama ni kanisani kwetu napiga deki, nafunga na lala kule, lakini sasa kuna chochote na mimi mwenyewe ni daktari, lakini pingili zimepona hizo baba. Na sasa ni zamu ya wewe kilicho mwilini mwako. Sema ni zamu ya kilicho mwilini mwangu. Nimeshika kwenye koo ili mimi mjinga mlioniita leo naanza maisha mapya ya heshima, ya kutukuzwa, ya kuheshimiwa. Sema chochote kile sasa. Nashirikiana na mtume wa Mungu Dr. Wilbard Mpaphi. Walichoninywesha, walichonilisha, walichonipa, kinachoharibu maisha yangu, kinachoaibisha mimi, kinachovuruga biashara, kinachonidhalilisha. Sema flash out, flash out. Roho ya kudhalilika, roho ya kukosa heshima, roho ya kukosa heshima, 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 heshima. Miti vinavyoishi mwilini mwangu vinanipa mateso, vinanipa maumivu. Sema nimekamata kwenye koo hapa ili vyote nitapike. Roho za wanyama, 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 wadudu, miti na waamuru kwa mamlaka niliyopewa na Bwana Yesu, na watapika sasa hivi. Roho za miti, roho za wanyama, roho za wadudu, uchawi wa baba yangu, uchawi wa mama yangu, uchawi wa mama kambo, na utapika sasa hivi. Sema out, out. Uchawi wa mama kambo out. Uchawi wa bibi out, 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 out. Iwe kwenye mishipa, iwe kwenye misuli, kwenye kichwa changu humu kinavurugika, kinavurugika, nageuza uteka kwenye kichwa humu kinaumauma, kama nachanganyikiwa, kama sijielewi, nakuwa na tabia chafu. Kamata kwenye koo, sema natapika vyote hivyo, natapika vyote hivyo. Power, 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 power. Nagusa kichwa, nagusa kichwa chako, nagusa kichwa chako, nakurudishia fahamu. Kamera please, kwa wageni, kamera nenda kwa wageni. Unapigwa vipimo, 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 vipimo. Confusion, frustrations, operation ya kichwa. Operation. Mshangilie Mungu. Bado mshangilie Mungu Bwana. Sasa hello. Mimi ni Mungu nimeacha Mungu alichotendea. Eti mimi mwenyewe kabisa mtoto wa kaka yangu tarehe 26
27.
27 Yuza akaenda mlango, eti anaomba na anayesema. Wewe angalia. Eti anapata meno kwa meno mdomo kwa pili, kumbe marefu. Ikabidi kemea kwa sababu hataka hata kuongea.
Tumshangilie Mungu aliye hai.